Naitwa Nelson Mwakyusa, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi. Binafsi sisi kama vijana tuna ajenda yetu ya panda mti kata kwa kata kwa mazingira bora ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Hiyo ndio ajenda yetu kubwa ambayo vijana tunatembea nayo sasa kwa ajili ya mazingira yetu. Leo hii tukafikiria kwamba twende tukapande miti katika tarafa yetu ya Iyula. Sio tu kupanda miti peke yake. Tumekuja kupanda miti, lakini kupanda miti sehemu ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kutekeleza ilani yake ya kujenga vituo vya afya. Na lengo la kuja hapa ni tuthamini kwamba serikali imetujengea kituo cha afya hiki hapa. Ni wajibu wetu sisi wenyewe kukitunza, sio madaktari peke yao. Manake sisi lazima tuwe na ushirikiano, tuishi kwa upendo kati ya madaktari, wauguzi na wananchi. Wananchi na madaktari na wauguzi, tukishirikiana kwa pamoja, wao watatoa huduma bora, watatuambia lugha rafiki, tutaongea lugha ambayo inaeleweka, na sisi huku tutapata huduma ambayo inastahiki. CCM oye! Tumefika hapa kwanza, jambo la kwanza, pili na wengine, nataka nishukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Iyula. Mna upendo sana. Mmetupokea vizuri sisi kama vijana na mmetuonyesha wazi namna gani mnakipenda Chama cha Mapinduzi, lakini ni wazalendo wakubwa. Tuliposema tunakwenda kupanda miti katika kituo chetu cha afya cha Iyula. Lakini pili, nipongeze hospitali kutukubalia sisi kuja kupanda miti katika eneo hili. Na miti ile ni kwa ajili yetu sisi. Kesho na kesho kutwa utaumwa wewe, hata utakuwa huko ataumwa mtoto, atakuja atakaa kwenye mti pale ambao tumepanda sisi leo hii. Na miti hii, mvua hii miti tunaikuta sasa hivi, wazee wetu wa mwanzoni wangeikata, leo hii tusingeipata. Lakini tulipoanza ukataji wa miti, mvua zikaanza kupungua. Ndio hivyo tumeamua sasa turudishe ajenda ya kutunza mazingira yetu ili vizazi vingine vije vikute hii miti yetu na tuendelee kupata mvua kwa wakati na tusianze kupata shida wakati wa kumwagilia kahawa na shughuli zingine za kilimo. Ili tuendelee kutunza mazingira yetu. Katika hilo wazee wangu nawashukuru sana, pamoja na vijana na jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi. Tupo hapa leo hii tunaona jinsi gani Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutekeleza ilani ya kujenga majengo makubwa na mazuri kama yale pale tuliosimama hapa, ili kuendelea kuwahudumia wananchi wote pasipo kubagua. Kila mwananchi akapata huduma stahiki na inayotakiwa. Na ndio maana tumefika leo hii hapa. Lakini kwa mwitikio wenu na umoja wenu, muendelee kudumisha umoja huu. Lakini pia niombe wauguzi, hawa watu wanawapenda sana. Lakini pia mimi naamini wauguzi wanawapenda sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni ushirikiano, kutoa huduma ambazo kila mmoja atalizia kwa lugha nzuri ya upole na unyenyekevu mkubwa. Kwa sababu mnapowahudumia ninyi hawa watu vizuri, ndio sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kupata imani na serikali yetu. Ndio sisi tunaendelea kupata imani kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inasimamia ilani yake vizuri na kutekeleza vizuri. Ni kweli inajenga vituo vya afya, ina wauguzi ndio, na wachache lakini wanahudumia vizuri. Tuwapongeze jamani. Sio kazi ndogo, sisi watu wote tarafa nzima hii tunahudumiwa na watu hao. Kwa jambo kubwa katika yote na katika mambo yote tunasema upendo unashinda yote. Wauguzi wakiwapenda na nyinyi mkiwapenda kwa pamoja, pasipo maneno maneno, kwa kushirikiana kwa umoja, tutajenga nchi yetu, tutajenga chama chetu, tutajenga serikali zetu na watu watapata huduma zinazostahili katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo jambo kubwa naloliomba katika wauguzi ni ushirikiano wa nyinyi na hawa, lakini jambo kubwa naloliomba kwa wananchi ni ushirikiano pia wa nyinyi pia na wauguzi. Ukiwa na changamoto yako fika, zungumza, usilalamike, naye atakuelekeza issue inavyokwenda. Kwa hiyo naomba hilo jamani, hii tuendelee kwa pamoja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatekeleza ilani hii kwa vitendo. Anataka wananchi wapate huduma stahiki wanazostahili, ili waamini Chama cha Mapinduzi kipo imara na kinaendelea kutekeleza ilani kwa vitendo, na ndio maana kimeendelea kujenga vituo vya afya vikubwa katika sehemu mbalimbali katika wilaya yetu ya Mbozi, na mfano kituo hiki hapo tulichopo hapa. Lakini pia kitaendelea naamini kwa ajili ya wataalamu mbalimbali, kwa sababu kila mwaka wanatoa mfumo wa ajira zingine, naamini pia watawaletea na wataalamu wengine.
Wilaya ya Mbozi tuna vituo vya afya vikubwa viwili. Moja ni Iyula, lakini cha pili kinapatikana Isansa. Kwa katika kata 29 wilaya ya Mbozi, Iyula tumepata neema ya kuwa na kituo cha afya kikubwa kama hichi. Mama Samia oye!
Mlawa Malini Mwampamba ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Iyula B. Pia mimi nilikuwa ni katibu ujenzi wa kituo cha afya hapa tulipo hapa.
Kwa hiyo nashukuru kwa tukio ambalo limefanyika kwa leo kwa ajili ya utunzaji wa mazingira katika kituo chetu cha afya, upandaji wa miti ambao umefanyika na jumuiya ya Umoja Vijana wilaya. Napongeza kwamba hii miti lazima itunzwe, yani waganga wanapoona kwamba labda kuna mifugo inazagaazagaa, taarifa zitolewe mapema ili ngazi ya kijiji ambao ndio walinzi wa eneo hili waweze kutulindia miti yetu au na kukamata hiyo mifugo kwa ajili ya kulinda miti yetu.